Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki wapendwa katika Kristo, karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu kanisa la saa 11. Tunapenda kuwakaribisha katika somo letu la leo namba 66A. Litakuwa na vipengele somo letu hili linalosema onyo na kukataliwa kwake 1950. Kwa ajili ya mwendelezo wetu tukushauri, chukua Biblia yako, chukua kalamu yako, chukua daftari yako ili uende pamoja na sisi na uweze kuchukua baadhi ya mafungu ya muhimu, quotation za muhimu, ili uweze kupitia na wewe kwa wakati wako utakapokuwa mwenyewe. Ili kupata mwendelezo wa somo, nimkaribishe pasta ambaye tutakuwa naye ambaye ni Paul Tula, na mimi mwenyekiti wako wa leo naitwa Joseph Erasto. Karibu pasta.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Kabla ya kuanza somo letu, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunapiga magoti mbele yako saa hii tukihitaji kujifunza kweli za milele na hasa kuhusiana na ujumbe wa haki kwa imani ambao ulituma kwa kanisa lako la Waadventista wa Sabato na hatimaye ukakataliwa. Tunaomba utuvuvie Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kujifunza mahali ambapo watangulizi wetu walishindwa kupokea ujumbe huu, na sisi tukaweze kurekebisha makosa na kupokea hizi mvua za masika. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Somo letu la jioni linasema ni somo namba 66A, litakuwa na A, B na C. Onyo na kukataliwa kwake, yaani mwaka 1950 ndipo onyo hili lilipotolewa. Lakini nachotaka kukazia ni ujumbe wa haki kwa imani. Ujumbe wa haki kwa imani ulitolewa mwaka 1888, lakini kanisa liliukataa, na unaporudi tena watazidi kuukataa. Sasa nataka niwaelezee ujumbe wa haki kwa imani ni wa namna gani. Ujumbe wa haki kwa imani, tangu president wa General Conference mpaka mshiriki wa kawaida, hakuna anayeujua hata chembe. Naomba niseme ukweli waziwazi, tangu mchungaji chukue PhD holder wa sijui Andrews University, hakuna anayeujua ujumbe wa haki kwa imani, na wataendelea kwenda gizani mpaka siku moja watakapojikuta wamechelewa. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Wakolosai 1:27.
Naam, maandiko matakatifu ya Biblia katika kifungu cha Wakolosai 1:27 maandiko anasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Utangulizi. Ujumbe ulioletwa kwetu sisi na Alonzo T. Jones na Elliot J. Waggoner Ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Laodikia, barua ya S 24 ya mwaka 1892. Mnamo mwaka 1950 wachungaji Robert J. Wieland na Donald K. Short, wamishonari wawili kutoka Afrika, walileta andiko kwa Baraza Kuu la Waadventista Sabato lenye kichwa 1888 Reexamined. Kitabu hicho kiko kwenye maktaba, hata ukienda kwenye mtandao utakikuta. Katika andiko hili Wieland na Short waliusihi uongozi wa kanisa kutoa toba ya jumuiya nzima kwa kukataa kwa kanisa ujumbe wa mwaka 1888. Kigezo mantiki chao kwa kutoa ujumbe huu wa mwaka 1888 kilikuwa kwamba Ellen White alikuwa ameeleza kuwa ujumbe wa mwaka 1888 ulikuwa mwanzo wa mvua za masika. Kilio kikuu kilikuwa kimeanza mwaka 1888 na ukweli kwamba kanisa lilikuwa bado liko hapa mwaka 1950 ilithibitisha kwamba tulikuwa sio tu kwamba tumekataa ujumbe wa mwaka 1888, lakini tulikuwa tumekataa kilio kikuu, yaani mvua za masika za ujumbe, mvua za masika za Roho Mtakatifu. Mjumbe wa Mungu anasema wakati wa kujaribiwa uko mbele yetu sisi, kwani kilio kikuu cha malaika watatu tayari kimeshaanza katika ufunuo wa haki ya Kristo, mkombozi anayesamehe dhambi. Huu ni mwanzo wa nuru ya malaika ambaye utukufu wake utaijaza dunia yote. Ellen G. White, Review and Herald, Novemba 22, 1892. Angalia pia Selected Messages Volume 1 kurasa 362. Anaendelea kusema hivi: sasa ndugu, ni lini ujumbe huo wa haki ya Kristo ulipoanza na sisi kama watu? Mmoja au wawili katika mkutano miaka 3 au 4 iliyopita. Ilikuwa miaka mingapi? 3 au 4? Mkutano 4, ndiyo 4. Ilikuwa ni wapi mkutano? Minneapolis. Ni nini basi ndugu zetu walikataa kule Minneapolis? Baadhi katika kusanyiko, kilio kikuu. Ujumbe huo wa haki ni nini? Ushuhuda umetuambia sisi ni nini? Kilio kikuu, yaani mvua za masika. Ni nini basi ndugu zetu katika nafasi yao ya kuogofya waliosimamia walikataa kule Minneapolis? Walikataa mvua za masika, kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu. Alonzo T. Jones, General Conference Bulletin 1893, ukurasa 183. Zingatia kwamba ndugu waasisi wa Adventista waliohudhuria mkutano wa Baraza Kuu la mwaka 1893, ilikuwa miaka mingapi hiyo? Miaka 4. Walikiri kuwa uongozi wa kanisa mnamo mwaka 1888 walikataa mvua za masika, yaani kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu. Kauli hii ya Jones mnamo mwaka 1893 katika bulletin ya Baraza Kuu ililetwa kwa ndugu kwenye uongozi na Wieland na Short katika andiko lao la mwaka 1950, yani 88 Reexamined, 1888 Reexamined. Tunajua kwa kila ushahidi kwamba sasa tuko katika nyakati za kuburudisha, wakati wa mvua za masika. Alonzo T. Jones, The Consecrated Way to Christian Perfection ya mwaka 1995, kurasa 124. Anaendelea kusema kwamba sasa kama ambavyo hajawahi kutokea kabla, tunatakiwa kutubu na kuongoka ili dhambi zetu ziweze kufutwa, kusudi mwisho hasa uweze kufanywa kwa hizo milele katika maisha yetu na haki ya milele kuletwa, na hii kusudi ukamilifu wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu upate kuwa wetu katika wakati huu wa kuburudisha wa mvua za masika. Kitabu kile kile The Consecrated Way to Christian Perfection, kurasa 125. Kauli hii iliandikwa mwaka 1905. Tena ukweli kwamba kanisa lilikuwa bado liko hapa duniani miaka 45 Baadaye, yani mwaka 1950, ilithibitisha madai ya Wieland na Robert Short na Short kuwa ujumbe wa mwaka 1888 ulikuwa umekataliwa. Hii ilikuwa kweli tafakari yenye mantiki. Na mpaka sasa hivi tangu mwaka 1888 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi?
Sasa hivi tuko 2023.
2023.
Hapa tuna miaka kama
Toa 1888, chemsha bongo.
55 hivi.
Miaka 55, 155.
223, 1800, 155.
1888, 2023. Ne? 155.
Ndio.
Sasa 155 kama tuna miaka 55, maana yake kanisa limefanya nini? Limetangatanga jangwani. Wachungaji Wieland na Short pia waliustaki uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwamba ulikuwa umepumbazwa na Kristo wa uongo na wanamleta Kristo wa uongo. Nasikia? Wanamleta Kristo wa uongo wapi? Kwetu. Shitaka hili pia kwa mpangilio lilikataliwa na uongozi wa kanisa mwaka 1950. Shitaka kwamba tumepumbazwa na Kristo wa uongo na tunaleta Kristo wa uongo, tunaamini halina msingi. Unaona? Taarifa ilieleza tunalazimika kurekodi kushindwa kwetu kukubali baadhi ya mambo ambayo ndugu Wieland na Short wanasema juu ya asili na kazi ya Kristo. Wieland and Short Manuscript Report, ukurasa wa 3. Niseme hivi, kumbuka hii ilikuwa mwaka 1950, lakini mbinu zilikuwa zinafuatwa, zinafanywa na tayari kwenye kitabu cha nini cha Bible Reading for the Home Circle walikuwa wameshabadilisha na kuweka Kristo wa nini wa uongo au wa Vatican.
Kwa uongo.
1950, tarehe ya msingi katika historia na theolojia ya Waadventista wa Sabato. Mwaka 1949, mwaka mmoja kabla ya shtaka la wachungaji Wieland na Short kwamba uongozi wa kanisa ulikuwa umepumbazwa na Kristo wa uongo na wanamleta Kristo wa uongo, Dr. Denton E. Rebok aliagizwa na Review and Herald kuhariri tena Bible Readings for the Home ili kuondoa kauli juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo iliyokuwa imesimama kwa miaka 45. Leroy Froom anakumbuka mambo kwa kina kama ifuatavyo. Mwaka 1949 Profesa D. E. Rebok, wakati huo akiwa rais wa chuo chetu cha seminari ya theolojia ya Waadventista wa Sabato, wakati kikiwa kingali Washington DC, aliombwa na Review and Herald kuhariri tena Bible Reading for the Home Circle. Alipofikia hili angalizo, kwa bahati mbaya, kwenye ukurasa 174 katika somo juu ya maisha yasiyo ya dhambi, alibaini kwamba hii haikuwa kweli. Leroy Edwin Froom, Movement of Destiny, ukurasa 428. Rebok hatimaye alifuta angalizo na kuweka badala yake angalizo mpya. Angalizo lililofutwa lilikuwa katika mwitikio kwa swali namba 6. Ni namna gani kwa ukamilifu Kristo alishiriki ubinadamu wetu wa kawaida? Rejea maandiko ilikuwa Waebrania 2:17. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Angalizo ambalo Dr. Rebok na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato walidhani kuwa potofu lilisomeka kama ifuatavyo. Sasa hapo wanabadilisha. Nisikilize kwa makini kama nafuatilia vizuri, uanze kuona jinsi hawa naita ma ring leaders, crooks, viongozi walivyokuwa matapeli tangu asubuhi.
Miaka ya kwao. Ndio.
Inaposema kwamba viongozi walichagua au waliamua kula meza moja na shetani, sikiliza hii nukuu. Anasema katika ubinadamu wake Kristo alishiriki asili yetu ya dhambi iliyoanguka.
Anguka.
Wako sahihi hapo. Vinginevyo basi hakufananishwa na ndugu zake, hakujaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, hakushinda kama tunavyotakiwa kushinda, na sio kwa hiyo Mwokozi mtimilifu na kamili ambaye mwanadamu anamhitaji na lazima awe naye ili kuokolewa. Wazo kwamba Kristo alizaliwa na mama aliyekingiwa dhambi ya asili au asiye na dhambi ambaye hakulisi silika za kutenda dhambi na kwa sababu hii hakutenda dhambi, humuondoa kutoka katika himaya ya ulimwengu ulioanguka na kutoka mahali hasa ambapo msaada unahitajika. Kwa upande wake wa ubinadamu, Kristo alirithi kile tu ambacho kila mwana wa Adamu anarithi, yaani asili ya dhambi. Kwa upande wa Mungu, tangu kutungwa kwake mimba, hasa alizaliwa pekee na kuzaliwa na Roho, na hii yote ilifanyika ili kuiweka jamii ya wanadamu katika uwanja wa manufaa na kudhihirisha kuwa katika njia ile ile kila mmoja ambaye amezaliwa na Roho anaweza kupata ushindi kama huo juu ya dhambi na mwili wake mwenyewe wa dhambi. Hivyo kila mmoja anatakiwa kushinda kama Kristo alivyoshinda. Ufunuo 3:21. Bila kuzaliwa huku hauwezi kuwepo ushindi juu ya majaribu na hakuna wokovu kutoka dhambini. Yohana 3:3-7. Bible Readings for the Home Circle, ukurasa 173. Hiyo kauli ilikuwa sahihi. Kauli hii iliyoonekana kwa miaka 35 katika Bible Readings for the Home Circle ilikuwa ndiyo msimamo wa wazi juu ya ubinadamu wa Kristo uliotolewa na E.J. Waggoner na Alonzo T. Jones katika ujumbe wa mwaka 1888 uliotangazwa na uvuvio kuwa mwanzo wa mvua za masika na kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu. Ulikuwa pia ndio msimamo wa wazi wa waasisi wa Adventista wa Sabato na ulikuwa ndio msimamo wa Ellen G. White. Angalia Dr. Ralph Larson, The Word Was Made Flesh, J.R. Zucha, Touched with Our Feelings, Review and Herald ya mwaka 1999. Kielelezo yeye Kristo alichotuachia lazima kifuatwe. Alitoa juu ya asili yake asili yetu ya dhambi, kusudi apate kujua jinsi ya kuwasaidia wale wanaojaribiwa. Medical Ministry, ukurasa 181. Huo ndio ulikuwa msimamo wa nini?
Waasisi.
Ehe. Fikiria kudhalilishwa kwa Kristo. Alitoa juu yake mwenyewe asili ya ubinadamu iliyoanguka, ya kuteseka, iliyoshushwa na kuchafuliwa na dhambi. Alitoa masikitiko yetu, akibeba huzuni zetu na aibu. Alistahimili majaribu yote ambayo mwanadamu anapitia. Aliunganisha ubinadamu pamoja na uungu. Roho wa Mungu alikaa katika hekalu la mwili, na yeye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kutokana na kwamba kwa kufanya hivyo angejiunganisha pamoja na wana na binti za Adamu wenye dhambi, wenye masikitiko. Ellen G. White, Youth Instructor, Desemba 1900. Ukweli wabadilishwa kwa kuwekwa makosa mwaka 1949 kwamba Kristo alikuja akaishi maisha yetu, alikuwa na mwili wa nini?
49.
Wa kibinadamu.
Wa kibinadamu wenye kuanguka.
Sasa angalia hawa wanaposema kwamba ring leaders, crooks, wanathiolojia na viongozi walichokifanya. Angalizo katika Bible Reading lilifutwa katika angalizo jipya lililowekwa mahali pake. Matoleo yote tangu mwaka 1949 husomeka kama ifuatavyo. Nasikia hapa ndipo utajua kwamba hawa walikuwa ni Wakatoliki, walianza kubadilisha nini vitabu vyetu.
Ndio. Majesuit.
Tunaita infiltrators, na infiltrators ni hao macrusaders au majesuiti. Anasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na pia mwana wa Adamu. Kama mshirika wa familia ya binadamu, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Ni namna gani unaona unavyoanza kuchengesha? Ni namna gani huo mfano ulivyo ni kitu kilicho fumbo la kuzaliwa. Wameacha tuingiza kwenye mafumbo ya utatu, si ndio? Anasema ni namna gani huo mfano ulivyo ni kitu kilicho fumbo la kuzaliwa katika sura nyingine ambalo wanadamu hawajaweza kutatua. Unaona? Hapo ameshatupotezea, si ndio manake?
Ndio.
Bible Readings for the Home Circle ya mwaka 1959 edition, kurasa 143. Namna gani? Yani kwamba unaweza ukatenda dhambi tu. Wieland na Short walikuwa sahihi. Uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulikuwa umekataa ujumbe wa mwaka 1888, na kwa hiyo ulikuwa umekataa mvua za masika na kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu. Zaidi, Mwaka 1949 uongozi wa kanisa ulikuwa hakika umepumbazwa na Kristo wa uongo, na walikuwa wanafundisha Kristo wa uongo, yaani kwamba yeye hakutenda dhambi kwa sababu alikingiwa dhambi ya nini? Ya asili.
Ya asili.
Ujumbe halisi wa mwaka 1888 uliokataliwa, ujumbe wenye thamani sana. Bwana, wewe unajua ujumbe wa mwaka 1888?
Naam. Juma mwaka 1888.
Tumetokea SDA.
Naam, haki kwa imani.
Na haya, Sinda niambie. Ujumbe wa mwaka 1888 katika maarifa yako unaelewa nini?
Ninachoelewa ni hicho hicho kwamba ni ujumbe wa haki kwa imani,
Haki ya namna gani sasa bwana? Tuambie.
yaani kuhesabiwa haki kupitia ile haki ya Kristo.
Haya, twende tu tutaelewana mbele kwa mbele. Anasema Bwana katika rehema zake kuu alituma ujumbe wa thamani sana kwa watu wake kupitia wachungaji Waggoner na Jones. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 91 na 92, written May 1, 1895 from Hobart, Tasmania. Haya. Anasema ujumbe huu ungeleta udhihirisho zaidi wa Mwokozi aliyeinuliwa kwa ulimwengu, kafara kwa dhambi za ulimwengu mzima. Ulibainisha kuhesabiwa haki kwa imani katika yeye aliyemdhamini.
Amina.
Uliwaalika watu wote kupokea haki ya Kristo inayodhihirishwa kwa utiifu wa sheria zote za Mungu.
Amina.
Testimonies to Ministers, ukurasa wa 91 na 92. Umesikia huko jamani?
Ndiyo.
Yaani haki ya Kristo. Bwana, haki ya Kristo ni nini kwanza? Nipe definition. Haki ya Kristo ni nini?
Haki ya Kristo tunaweza tukaiona kidogo kwenye kitabu cha Yohana. Yohana nafikiri pale anasema kwamba maana ni haki yangu mimi niende kwa Baba, kwa sababu amekuwa amefanya nini? Amekamilisha ukombozi, kwamba hakutenda dhambi na dhambi alizozichukua kwa ulimwengu alizikabidhi kwa Azazeli. Kwa ni haki yake aende kwa Kristo, na sisi tunapokea haki yake.
Okay, ishia hapo hapo.
Amina.
Unazunguka huko. Nisikiliza kwa makini sasa.
Naam.
Haki ya Kristo ndiyo haki ya Mungu.
Amina.
Haki ya Kristo ni amri 10 za Mungu.
Amina.
Wale wanaotunza Jumapili hawajui haki ya Kristo. Unanielewa?
Ndiyo.
Hiyo ni introduction, sawa. Haki ya Kristo ndiyo haki ya Mungu, na haki ya Mungu ni nini?
Mungu
Amri 10. Yaani zote uzishike. Ukienda nje kidogo tu wewe hujui haki ya Kristo. Anasema makala ya sasa na vitabu vilivyotungwa na Waadventista wa kisasa vinashindwa kusisitiza mstari wa mwisho katika kauli hii ya Ellen White. Waandishi wa mlengo wa kati wa theolojia mpya wameegemea kusisitiza sehemu ya kwanza ya kauli, uliwaalika watu wote kupokea haki ya Kristo, na kuondoa sehemu ya mwisho ya sentensi ambayo inadhihirishwa wazi katika utii kwa amri zote za Mungu. Haki ya Kristo maana yake ni kuwaita watu wote kutii amri za nani?
za Mungu.
Ehe. Endelea kunoti.
Sawa.
Ujumbe halisi wa mwaka 1888 uliokataliwa, ujumbe wenye thamani sana. Bwana katika rehema zake kuu alituma ujumbe wa thamani sana kwa watu wake kupitia wachungaji Waggoner na Jones. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 91 na wa 92, written May 1, 1895 from Hobart, Tasmania. Ujumbe huu ungeleta udhihirisho zaidi wa Mwokozi aliyeinuliwa kwa ulimwengu, kafara kwa dhambi za ulimwengu mzima. Ulibainisha kuhesabiwa haki kwa imani katika yeye aliye mdhamini. Yaani mdhamini nani? Ni Kristo.
Kristo.
Ulialika watu wote kupokea haki ya Kristo inayodhihirishwa kwa utiifu wa sheria zote za Mungu.
Mungu
Testimony, sheria zote za Testimony to Ministers, ukurasa wa 91 na 92.
za Mungu.
Maana yake ni kwamba kama wewe hutii sheria zote za Mungu, hujui haki kwa imani. Kwa mfano, Sunday Keepers akifundisha haki kwa imani, anafundisha kitu gani wakati anavunja Sabato?
Atakwambia zaidi sababu amri za Mungu ziligongomewa msalabani.
Hakuna hapo, hiyo sio haki ya Kristo sasa, wala haki ya Mungu. Makala ya sasa na vitabu vilivyotungwa na Waadventista wa kisasa vinashindwa kusisitiza mstari wa mwisho katika kauli hii ya Ellen White. Waandishi wa mlengo wa kati wa theolojia mpya wameegemea kusisitiza sehemu ya kwanza ya kauli, yani uliwaalika watu wote kupokea haki ya Kristo na kuondoa sehemu ya mwisho ya sentensi ambayo inadhihirishwa wazi katika utii kwa amri zote za Mungu.
Anasema lakini kama ujumbe wa thamani wa ukweli wa leo ulivyonenwa kwa watu na ndugu Jones na Waggoner, watu waliona uzuri mpya katika ujumbe wa malaika watatu na walitiwa moyo kwa kiasi kikubwa. Review and Herald, August 13, 1889. Mwaka mmoja baadaye Ellen White alithibitisha, niliona ni fursa kusimama upande wa ndugu zangu Jones na Waggoner na kutoa ushuhuda wangu pamoja na ujumbe kwa wakati huu, na niliona kuwa nguvu za Mungu ziliandamana na ujumbe popote uliponenwa. Review and Herald, Machi 18, 1890. Miaka minne baada ya ujumbe wa mwaka 1888 kutolewa kwanza na Ellen White alikumbuka kuwa ujumbe ulioletwa kwetu sisi na Alonzo T. Jones na Ellet J. Waggoner ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Laodikia. Barua ya S 24 ya mwaka 1892. Miaka mitatu baadaye, katika barua iliyoandikwa Mei 1, 1895 kutoka Hobart, Tasmania, Ellen White alieleza zaidi juu ya Jones na Waggoner. Kama mkikataa wajumbe wa Kristo wanaomwakilisha, mnamkataa Kristo. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 97, 91 hadi 97. Kulingana na kauli hii, uongozi wa kanisa la Waadventista ulikuwa umemkataa Kristo. Sasa kutokana na kauli zilizopo juu, angalia kwa makini vipengele sita muhimu vifuatavyo juu ya ujumbe wa mwaka 1888 na wajumbe. Yaani tuangalie vipengele vilivyokuwa vinabeba nini?
Naam.
Vinabeba ujumbe. Namba 1. Bwana alituma ujumbe wa thamani sana kwa watu wake kupitia wachungaji Waggoner na Jones. 2, ujumbe huo wa thamani sana ulikuwa ujumbe wa ukweli wa leo. 3, kupitia ujumbe huo wa thamani sana watu waliona uzuri mpya katika ujumbe wa malaika watatu. 4, ujumbe huo wa thamani sana ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Laodikia. 5, Ellen White aliona kuwa nguvu ya Mungu iliandamana na ujumbe. 6, ikiwa mlikataa wajumbe Jones na Waggoner, mlikuwa mnamkataa Kristo. Maswali fulani na majibu juu ya ujumbe wa mwaka 1888. Eti waliupokea? Tuanze kuainisha neno moja baada ya jingine.
Hawakuupokea
Anasema kama kweli Bwana katika rehema zake kuwa alituma ujumbe wa thamani sana kwa watu wake kupitia wachungaji Waggoner na Jones, je, isingekuwa kwa manufaa yetu kutafuta kwa dhahiri ujumbe huo ulikuwa nini ambao Mungu alitaka sisi kuwa nao? Kwa nini kuna machafuko mengi sana na kutokubaliana katika wanahistoria wa Waadventista wa Sabato juu ya yaliyomo kwenye ujumbe wa mwaka 1888? Nasema nenda pale University of Arusha, University of Eastern Africa Baraton, University sijui Bugema University mpaka Andrews University. Ni machafuko. Yaani tangu profesa hata mwanafunzi wa uchungaji hakuna hata huyu mmoja anayejua.
hata mmoja.
Nasema ni maamuma. Kwa sababu ya kutokubaliana kote na siri juu ya yaliyomo katika ujumbe wa mwaka 1888. Je, isingekuwa busara kutafuta jibu kutoka kwa wajumbe wenyewe? Eti waliokuja na ujumbe ni watu gani?
Alonzo T. Jones na Ellet J. Waggoner.
Ehe, kwa hiyo ndio watupe majibu na vitabu vyao havichapishwi tena, wanawashambulia sana. Kweli tunatakiwa kuangalia maandishi ya Jones na Waggoner. Kwa hiyo tutasisitiza maandishi ya Alonzo T. Jones na Ellet J. Waggoner. Sawa?
Ndio,
Wajumbe wawakilishi wa Kristo. Tunataka kugundua moja, mambo halisi yaliyomo katika ujumbe wa mwaka 1888. Yaani hili ni darasa, lakini mimi nawaalika hata maprofesa tuingie kwenye hii kazi, na utakapotoka nadhani utakuwa na kitu na hutakuwa yule yule. Namba 2, kwa nini ujumbe ulikataliwa mwaka 1888 na mwaka 1950? Na hata muhimu zaidi, namba 3, kwa nini ujumbe wa mwaka 1888 unakataliwa hata leo? Eti kwa nini mpaka leo wanaukataa?
kwa sababu unawazuia kupata maslahi yao ya duniani.
Kristo ndani yenu tumaini la nini? Yaani dhambi ni nini? Ubinafsi. Yaani eti kuacha ubinafsi, wengine kwanza. Eti inawezekana kweli?
Niache kuendesha Prado, wengine ndio waiendeshe? Niache kuvaa suti nzuri na kutambulisha? Yaani nakwambia tuje tuanze kuchambua kila kitu. Anasema kadri tunavyoanza uchunguzi tunashangazwa kugundua kuwa maandishi ya Jones na Waggoner yamekandamizwa na katika mazingira mengine hata kutupiliwa mbali na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Vitabu viwili tu vya Ellet J. Waggoner, yani Christ and His Righteousness na The Glad Tidings, vilichapishwa na mitambo ya uchapaji ya Waadventista wa Sabato. The Glad Tidings tu katika kusihi kwa Robert J. Wieland. Alikuwa amepata nakala adimu kwenye maktaba kule Uingereza na alikuwa amechapa kurasa mwenyewe kutoka katika nakala hiyo. Kwa ushahidi, uongozi wa kanisa ulikuwa umepoteza mswada mzima kwa miaka. Hakuna hata kitabu kimoja cha Alonzo T. Jones kilichochapishwa na kanisa. Unaona?
Ndio.
Kanisa lenyewe haliuchapishi. Hakuna hata kitabu kimoja cha Alonzo T. Jones kilichochapishwa na kanisa. Kwa nini hii itokee? Kwa nini maandishi mengi sana ya Jones na Waggoner yanachapishwa nje ya dhehebu? Uongozi huenda ungejibu, kwa sababu Jones na Waggoner waliacha kanisa na tulisita kuchapisha tena maandishi yao. Kwani mtu hata akiacha kanisa lakini anahubiri ukweli, mnaacha kuchapisha maandishi?
Hapana.
Lakini jinsi gani Ellen White angejibu udhuru huu uliolemaa? Eti angejibuje? Anasema inawezekana kabisa, unasikia Ellen G. White alitetea kabisa, inawezekana kabisa kuwa wachungaji Jones na Waggoner wanaweza kuangushwa na majaribu ya adui, lakini hata kama wangeanguka, hii isingethibitisha kwamba hawakuwa na ujumbe kutoka kwa Mungu au kwamba kazi waliokuwa wameifanya yote ilikuwa makosa.
Ndio.
Ellen White anajibu, lakini kama hii ingetokea, ni wangapi wangechukua fursa hii na kuingia katika hadaa ya kutisha kwa sababu hawakuwa chini ya uongozi wa Roho wa Mungu? Barua S ya 24 ya mwaka 1892.
Naam.
Zingatia kuwa inawezekana kabisa kwa wachungaji Jones na Waggoner wanaweza kuangushwa na majaribu ya adui, si ndio?
Ndio.
Hata hivyo, hii isingethibitisha kwamba hawakuwa na ujumbe kutoka kwa Mungu au kwamba kazi waliokuwa wameifanya yote ilikuwa makosa. Je, inawezekana kuwa uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato leo ni kati ya wale ambao wangechukua fursa hii na kuingia katika hadaa ya kutisha kwa sababu hawakuwa chini ya uongozi wa Roho wa Mungu? Haya, tuangalie migawanyiko mikuu mitatu ya ujumbe wa mwaka 1800
88.
Mwaka 1888 kanisa lilipita mtihani huu, au mgawanyiko huu miwili walitupwa chini.
Ndio.
Sasa hivi kanisa, yani hata ule wa tatu,
Ndio.
mamlaka yasiyostahili ya kikanisa, maana wanakuambia lazima watii viongozi. Yaani maana yake ni kwamba ujumbe wa mwaka 1888 ni Kristo ndani yenu tumaini la, yaani kila mtu aachwe aendeshwe na nani?
Msongo.
Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu atawaunganisha wale walio wa nani? Wa Kristo.
Wake.
Asema ujumbe wa mwaka 1888 ulitolewa na Ellet J. Waggoner na Alonzo T. Jones.
Yes.
Ulikuwa na sehemu tatu zilizotengana na bado zinazoenda pamoja za ujumbe. Sehemu ya kwanza, haki kwa imani, kama naandika. Sehemu ya pili, asili ya ubinadamu wa Kristo. Sehemu ya tatu, mamlaka ya kanisa yasiyostahili ya uongozi wa kanisa. Sehemu hizi zikariri kabisa.
Tatu.
Kukataa mojawapo ya hizi sehemu tatu za ujumbe wa mwaka 1888 ni kukataa ujumbe. Kukataa ujumbe ni kumkataa Kristo. Haya, niangalie, hebu nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Testimonies to Ministers.
Testimonies to Minister. Testimony to Minister ukurasa ni wa 91, maandiko yanasema kama mkikataa wajumbe waliotumwa na Kristo, mnamkataa Kristo.
Katika kuleta kwao kwenye baraza kuu mwaka 1950, Wieland na Short walishinda kuleta sehemu ya tatu ya ujumbe wa mwaka 1888, na wao si walikuwa bado wanakula kula humo humo.
Ndio.
Mamlaka ya kikanisa yasiyostahili, undue ecclesiastical authority.
Ndio.
Yaani kwamba mchungaji hawezi kuamuru roho za watu. Leo hii tumeenda mbali, tunataka kuambia mchungaji anasema nini?
Kwa hiyo mamlaka ya kikanisa yasiyostahili ndio ilikuwa sehemu ya tatu ya uongozi, sawa, wa kanisa.
Ndio.
Ingawa ni ukweli kwamba uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulikataa awamu zote tatu za ujumbe wa malaika wa mwaka 1888, ilikuwa ni hii sehemu ya tatu, mamlaka ya kikanisa yasiyostahili. Yaani uongozi wa kanisa una upinzani mkuu kwa hayo mambo yote mangapi?
Na tatu.
Yeye wanataka yani umwangalie nani? Mwangalie mchungaji, mwangalie papa, badala ya kumwangalia nani?
Angalia mchungaji. Mungu.
Sasa kwa uangalifu tutachunguza sehemu kuu tatu za ujumbe wa mwaka 1888 kutoka katika maandishi ya Elliot J. Waggoner na Alonzo T. Jones.
Yes.
Sehemu ya kwanza ya ujumbe wa mwaka 1888, utii kwa imani au haki ya nani? Ya Kristo.
Haki ya Kristo.
Sehemu ya kwanza ya ujumbe wa mwaka 1888 ilikuwa haki kwa imani. Kama tutakavyogundua karibuni kwa kuchunguza maandishi ya Jones na Waggoner, kichwa kizuri kingekuwa utii kwa imani. Sio wote katika kanisa shirika la mwaka 1888 walikataa hii sehemu ya kwanza ya ujumbe. Leo hata hivyo, uongozi wa SDA kwa kiasi kikubwa unakataa wazo la utii kwa imani. Theolojia mpya inasisitiza juu ya neema ya bure ambayo ni wokovu bila utii kwa sheria ya Mungu, kuhesabiwa haki kwa dhambi zako zilizopita na kuhesabiwa haki kwa dhambi zako unazopanga kuzifanya baadaye. Hili ni fundisho la kimakosa la haki kwa imani linalofundishwa na makanisa yanayotunza Jumapili ya Babeli. Haki kwa imani ya waasisi wa Adventista kama ilivyofundishwa na Waggoner na Jones. Sehemu ya haki kwa imani ya huu ujumbe wa thamani sana ilikuwa na vipengele vitatu muhimu. Kwanza, kuhesabiwa haki kupitia imani katika mdhamini. Pili, ujumbe uliwakaribisha watu kupokea haki ya Kristo. Tatu, hii haki ya Kristo inadhihirishwa katika utii kwa amri zote za Mungu. Sawa?
Ndio.
Testimony to Ministers ukurasa 91 na 92. Bila utii kwa amri zote za Mungu hakuwezi kuwepo na haki kwa imani. Umesikia hapo?
Ndio.
Bila utii kwa amri zote za Mungu hakuwezi kuwepo na haki kwa imani wala kuhesabiwa haki kupitia imani katika mdhamini. Ni rahisi kama ilivyo, ndugu msomaji au ndugu msikilizaji. Mkinipenda mtazishika amri zangu, Yesu alisema.
Zangu.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Zangu.
Yohana 14:15, 15:10.
Naam.
Sawa? Kwa hiyo haki kwa imani maana yake ushike amri zote.
Naam.
Maana yake hawa wa Sunday keepers wote hawajui haki kwa imani.
Kwa imani. Hawana hilo somo.
Hawana hilo somo, hata wakiwa nalo ni nadharia tu, vitendo zero. Tunaweza tu tukatii amri 10 kupitia imani katika uwezo wa Kristo. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Takatifu ya Yesu.
Ufunuo 14:12. Hii ndiyo ilikuwa mithali ya waasisi wa Adventista, amri za Mungu na imani ya Yesu.
Yesu.
Tena fundisho la neema ya bure ni moja ya mafundisho ya mashetani ya makanisa ya wanaogusa rohoni au evangelicals yanayotunza Jumapili ya Babeli ya kisasa, na pia theolojia mpya ya Waadventista wa kisasa. Kwa mfano sasa hivi Waadventista wa kisasa waamini kwamba kuna kushinda nini? Kuna kushinda dhambi. Nenda kaangalia katika Timotheo wa kwanza 4:1 na 2. Je, ni nini habari ya kuhesabiwa haki kwa imani? Je, daima kuna kuhesabiwa haki kwa wale ambao kwa kudhamiria hawatii sheria ya Mungu? Eti.
Hapana. Hapana, haiwezekani.
Sikiliza, hakuna kuhesabiwa haki kwa wale ambao wakiwa na nuru hufunga macho yao na masikio yao kwa hivi ndivyo Bwana asemavyo ya waziwazi. Wamechukua silaha za vita vyao dhidi ya Mungu na hatia inadhihirishwa. Signs of the Times, Novemba 22, 1899. Yaani unapokataa kutunza amri maana yake umekataa haki kwa ehe.
Haki kwa imani. Umemkataa Kristo.
Anasema, Mtume Yakobo aliona kuwa hatari zingeinuka kwa kuleta somo la kuhesabiwa haki kwa imani, na akafanya kazi kuonyesha kuwa imani ya kweli haiwezi kuwepo bila kazi zinazoifuata. Uzoefu wa Ibrahimu umeletwa. Waona, anasema kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale.
Yakobo 2:22. Hivyo imani ya kweli hutenda kazi ya kweli katika muumini. Imani na utii huleta uzoefu imara na wa thamani. The Faith I Live By, ukurasa 115.
Amina.
Haki kwa imani ya sasa ya wanaoguswa rohoni au Waadventista, yaani wanaoguswa rohoni ndio tunaita evangelicals, na Waadventista hao wa kisasa ambao sio Waadventista mbali na nini na offshoot au mamluki. Waggoner na Jones walisisitiza kwamba haki kwa imani waliokuwa wanaleta haikuwa dhana iliyofundishwa na makanisa yaliyozoeleka ya Babeli ya kisasa. Makanisa ya Babeli ya kisasa inafundisha nini?
Ndiyo.
Haki kwa imani, lakini sio. Haikuwa dhana mpya, lakini dhana ya zamani iliyoletwa na mitume wakati wa kipindi cha kanisa la mitume. Dhana hii ya kweli ya haki kwa imani ilikuwa imepotezwa wakati wa zama za giza, sambamba pamoja na mafundisho yote makuu ya kanisa la mitume, na sasa ilikuwa inarejeshwa na Waggoner na Jones kama sehemu ya kweli ya matengenezo endelevu ya kanisa la Kikristo. Ilikuwa ni dhana ya haki kwa imani iliyokuwa inadhihirishwa katika utii kwa amri zote za Mungu, ikiwa ni pamoja na Sabato ya siku ya saba, sio siku ya kwanza ya juma.
Amina.
Tutatafakari sasa hii sehemu ya kwanza ya ujumbe wa mwaka 1888, dhana hii ya utii kwa imani kama ilivyoletwa na Alonzo T. Jones. Tuko pamoja jamani?
Ndiyo.
Alonzo T. Jones juu ya utii kwa imani. Hebu nisomee hii Lessons from the Reformation ukurasa 345 ya Alonzo T. Jones. Nisomee hiyo nukuu.
Nukuu ya Alonzo T. Jones inasema kuna utii wa Kristo maisha yake yote katika utunzaji wa Sabato, ili kufanya kila roho iwe na haki katika hilo. Na kwa hiyo utunzaji wa Sabato unaweza kuwa na ni jumla ya yote kazi za Mungu na za haki ya Mungu ambayo ni kwa imani.
Ehe. Nisomee tena hiyo kati nukuu nyingine tena hapo.
Hii nukuu inapatikana katika LFR ukurasa wa 343.
Lessons from the Reformation. Hiyo hicho hicho.
Naam, inasema hakuna utii wa Kristo katika utunzaji wa Jumapili.
Ehe, umesikia?
Ndiyo.
Yaani wewe kama unatunza Jumapili wewe humtii Mungu. Ehe, endelea.
Wakati wao wote kuifanya roho yoyote yenye haki katika hilo.
Ehe.
Na kwa hiyo utunzaji wa Jumapili unatakiwa kuwa na ni jumla ya yote kazi ya mwanadamu mwenyewe, na kama haziwezi kuwa za imani.
Ehe, kwa hiyo kutunza Jumapili hiyo sio haki kwa nini?
Kwa imani.
Ehe. Hivyo tunaona msimamo wa Alonzo T. Jones juu ya utii kwa imani. Makanisa yanayotunza Jumapili hayana haki kwa imani ya kweli kwa sababu yanakataa utii wa Sabato, moja ya amri 10 za Mungu, na hakuna haki katika Jumapili. Lakini kulingana na Alonzo T. Jones, kuna haki kwa imani kwa Sabato ya siku ya saba ambayo ni amri ya 4 ya sheria takatifu ya Mungu. Hebu nisomee hiyo sehemu.
E Bwana, wewe u karibu na maagizo yako yote ni kweli. Zaburi 119 151.
Ehe. Endelea tu, hiyo ni nukuu bwana. Huyu ni Alonzo T.
Nukuu inaendelea kusema, wakati Mungu ameshasema neno hilo lazima likubaliwe kama ukweli, na yote yaliyopo hatimaye ili kufanya ni kutii neno kama alivyolisema.
Na yote ya ehe.
Tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo haya yote mbele ya Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza.
Ehe. Ehe.
Kumbukumbu 6:25. Hakuna chochote kilicho utii isipokuwa kufanya kile Bwana anachosema kama anavyokisema.
Ehe.
Anasema siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Kudharau siku ambayo Mungu ameamuru kutunzwa ni kutokuwa na utii.
Ehe.
Na kutokuwa na utii kwa kiasi kidogo haipunguzwi na mbadala wa siku nyingine kwa ile iliyowekwa milele na Bwana, hata kama ile nyingine itaitwa ya Kristo.
Hata kama ile nyingine. Ehe. Endelea.
Ukweli ni kwamba siku ya saba ni Sabato, na katika hukumu inayokuja haraka swali litakuwa, je, umeitunza? Mungu sasa anawaita watu watakaotunza amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na imani.
Hakuna chochote isipokuwa hilo ndilo litajibu. Sio amri ya Mungu wala imani ya Yesu iliyowahi kuidhinisha utunzaji wa Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Ehe. Ehe.
Amri ya Mungu na pia imani ya Yesu huonesha ulazima wa milele wa kutunza siku ya saba.
Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe.
Je, utamtii Mungu?
Ehe.
Je, utatunza amri za Mungu na imani ya Yesu?
Ehe.
Hiyo inapatikana kwenye Alonzo T. Jones, The Abiding Sabbath and the Lord's Day, ukurasa wa 128.
Haya. Anasema, anaendelea kusema Alonzo hivi: ikiwa basi kusudi moja kuu la Ukristo ni kumrejesha mwanadamu katika hali yake ya awali na uhusiano na Mungu, kusudi lake ni kumrejesha katika hali anaweza kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili zote na kwa nguvu zote, na jirani yake kama nafsi yake. Ni kumrejesha katika utii kwa hizi mbili kati ya amri zote, ni kumrejesha katika dini kamili na kuu. Alonzo T. Jones, Christian Patriotism, kurasa wa 8 na wa 9. Mifano mingi zaidi ya mafundisho ya Alonzo T. Jones yangeweza kuletwa. Msomaji anakaribishwa kujifunza vitabu vilivyonukuliwa. Hivyo vitabu nadhani vinapatikana. Ellet J. Waggoner juu ya utii kwa imani.
Imani.
Tunaangalia kuna vipengele vitatu. Tumeshaanza cha kwanza. Na wasemaji wakuu hapa ni nani? Ellet Waggoner na Alonzo T. Jones. Ni namna gani juu ya Ellet J. Waggoner? Je, pia alifundisha kwamba haki kwa imani ilidhihirishwa katika utii kwa amri zote za Mungu? Ndiyo kabisa. Mafundisho ya Waggoner yalikuwa katika uwiano mkamilifu pamoja na maandiko na mafundisho ya Jones. Haya, nisomee nukuu yake katika Christ and His Righteousness ukurasa wa 46.
Naam, Ellet J. Waggoner anasema katika Wakorintho wa kwanza 1:30 tunaambiwa kwamba Kristo amefanyika kwetu haki na hali kadhalika hekima. Na kutokana na kwamba Kristo ni hekima ya Mungu na ndani yake unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, iko wazi kuwa
Haki aliyofanya, haki
haki aliyofanyika kwetu ni haki ya Mungu.
ni haki ya Mungu.
Hebu tuone ni nini hii haki ilivyo.
Ehe. Nisomee tena nukuu yake katika kitabu hicho hicho ukurasa wa 46 na 47.
Naam, anasema katika Zaburi 119 mstari wa 172, mtunga Zaburi kwa hali hiyo anaita kwa cheo cha Bwana, ulimi wangu na uimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni ya haki. Maagizo ni ya haki, sio tu katika kufikirika, lakini ni ya haki ya Mungu. Kwa ushahidi soma mistari ifuatayo: inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi, nao wakaao ndani yake watakufa kadhalika. Bali wokovu wangu utakuwa wa milele, na haki yangu haitatanguka. Nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Isaya 51:6 na 7. Hii inapatikana kwenye Ellet J. Waggoner kwenye Christ and His Righteousness ukurasa wa 46 na 47.
Asante. Kumbuka kwamba wale wanaojua haki ni watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu.
Yangu.
Hivyo Mtume Paulo aliandika, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema.
Amina.
Warumi 7:12. Zaidi Mtume Yohana aliandika, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Yohana wa kwanza 3:7. Tunajifunza nini kutoka katika hili? Waggoner aliendelea kwamba wale wanaojua haki ya Mungu ni wale ambao mioyoni mwao kuna sheria yake, na kwa hiyo sheria ya Mungu ni haki ya Mungu, na haki ya Mungu ndiyo haki ya Kristo.
Amina.
Christ and His Righteousness ukurasa wa 47. Dhambi ni uasi wa sheria, Yohana wa kwanza 3:4, na pia sio ya haki. Kwa hiyo dhambi na kitu kisicho cha haki vinafanana, lakini kama kisicho cha haki ni uasi wa sheria, haki lazima uwe utii wa sheria. Christ and His Righteousness ukurasa wa 47 na 48.
Amina.
Kwa hiyo maana yake, hebu nisomea hapo hiyo hesabu yake anayoileta.
Naam, hii inapatikana kwenye kitabu kile kile ukurasa wa 48, yani kitabu cha Christ and His Righteousness ukurasa wa 48. Anasema kisicho cha haki sawasawa na uasi wa sheria.
Ehe. Ehe.
Hesabu hiyo ambayo ni mlinganyo hasi, kitu kile kile kilichoelezwa kwa msamiati chanya kingekuwa haki sawasawa na utii wa sheria.
Ehe. Utii kwa sheria.
Naam,
Haki ni utii kwa
sheria. Kisicho haki uasi wa sheria.
uasi wa sheria.
Haya, tuendelee tena, anaendelea katika ukurasa wa 48 sasa.
Anaendelea sasa, sheria ipi ni utii ambayo kuna haki na utii ambao kuna dhambi? Ni sheria ile isemayo usitamani, kwani Mtume Paulo anatuambia sisi kwamba hii sheria ilimwambia juu ya dhambi.
Ehe.
Warumi 7:7.
Haya, endelea kuangalia tena hiyo sehemu nyingine, nukuu hiyo.
Hii sehemu nyingine anasema sheria ya amri 10 hatimaye ndiyo kipimo cha haki ya Mungu, kutokana na kwamba ni sheria ya Mungu na ni haki.
Hatimaye ya Mungu na ni haki.
Lazima iwe haki ya Mungu. Hakuna kabisa haki nyingine.
Ehe.
Inapatikana kwenye kitabu kile kile ukurasa wa 48.
Haya, anasema kutoka huku nje kutatusaidia sisi kubeba katika fikra kwamba katika sura iliyo mbele yetu hakuna kushusha hadhi ya sheria, lakini haki ambayo ni tunda la imani daima ni utii kwa sheria ya Mungu. The Everlasting Covenant, ukurasa 296. Na huyu ni Alonzo T. No, ni Elliot Waggoner.
Naam.
Anaendelea kusema vile vile kwamba Injili inahubiriwa kwa ajili ya utii wa imani. Utii hubeba baraka pamoja nao, kwani imeandikwa, heri wazishikao amri zake. The Everlasting Covenant, ukurasa 296. Hii kitabu nikiweka kwa Kiswahili kiko kama kurasa 300 cha Elliot Waggoner. Andiko hili la mwisho la Waggoner, Ufunuo 22:14, limebadilishwa ili kusomeka wazifuao nguo zao. Si tulikuwa tunaangalia hiyo jana, badala ya wazishikao amri zake, katika tafsiri za kisasa ambazo uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa sasa wanalinda kwa makini.
Kwenye ile za Mungu.
Hata Clear Word Bible mpya ya Waadventista wa Sabato imebadilisha andiko hili kuosha nguo zao. Tunaweza kuona kwa wazi kutoka katika mafungu haya ambayo Elliot J. Waggoner pia alifundisha kwamba haki kwa imani hujumuisha utii kwa sheria takatifu ya Mungu. Maandishi ya Waggoner yako katika uwiano mkamilifu pamoja na maandiko na mafundisho ya Alonzo T. Jones. Msomaji anakaribishwa tena kujifunza vitabu vya Elliot J. Waggoner vilivyonukuliwa katika muktadha. Vitabu hivyo vipo hata kwenye mtandao utavikuta. Ellen White juu ya utii kwa imani.
Imani.
Kumbuka waliopokea ujumbe wa haki kwa imani mwaka 1888. Bwana, unawajua walikuwa wangapi?
Waliopokea ujumbe wa haki kwa imani 1880
Katika ule mkutano wote.
88. Hapana.
Yaani waliouleta ni Alonzo T.
Jonas na Elliot Waggoner.
Jones na Elliot Waggoner. Mkutano wote uliokuwa unasikiliza nani wangapi waliunga mkono? Ni Ellen G.
Hakuna.
White peke yake ndiye alisema, niliposikia tu mishipa yote ilisema amina.
Ndiye aliunga mkono.
Huu ndio ujumbe ambao tulitakiwa kuwa tunahubiri tangu wakati wa zamani. Anasema, je, Ellen White alikubaliana Waggoner na Jones juu ya utii kwa imani, sehemu ya kwanza ya ujumbe wa mwaka 1888? Ndiyo kabisa. Zingatia kwa makini kauli tano zifuatazo kutoka katika kalamu iliyovuviwa juu ya utii kwa imani. Theolojia mpya ya SDA iliyopo. Hebu nisomee hiyo hapo.
Anasema kwa imani iliyo hai, kwa maombi ya bidii kwa Mungu na kutegemea sifa za Yesu, tunavalishwa haki yake na tunaokolewa. Oh, ndiyo, baadhi husema tunaokolewa kwa kutofanya kitu chochote. Kusema kweli, nimeokolewa. Sihitajiki kutunza sheria ya Mungu, ninaokolewa na haki ya Yesu Kristo. Ellen G. White, Faith and Works, ukurasa wa 71.
Sawa. Waadventista asilia hiyo hapo wameleta wao, sawa.
Ndiyo.
Waadventista asilia unasemaje?
Wao wanasema kwenye Ibn, maana yake kitabu kile kile sasa 70
Huyo unaposema Waadventista asilia maana yake ni wale Waadventista wa zamani.
wa zamani wa sisi. Anasema Kristo alikuja katika ulimwengu wetu kuwarejesha watu wote kwenye kumwelekea Mungu. Kuchukua msimamo kwamba unaweza kuvunja sheria ya Mungu kwa sababu Kristo amefanya yote ni msimamo wa mauti. Kwani wewe kweli u mwasi kama alivyo yeyote.
Ehe. Faith and Works ukurasa 71.
Faith and Works ukurasa wa 71.
Endelea. Theolojia mpya ya SDA iliyopo sasa hivi,
Teolojia ya SDA mpya iliyopo sasa hivi inasema wale wanaofundisha fundisho hili leo wana mengi ya kusema kuhusiana na imani ya haki ya Kristo.
imani na haki ya Kristo.
Naam, lakini wanapotosha ukweli na kuufanya utumike kupanua makosa. Wanatangaza kwamba tunatakiwa tu kumwamini Yesu Kristo na kwamba imani ndiyo yote inayotosha, kwamba haki ya Kristo Ndiyo vitambulisho vya mdhambi, kwamba hii haki iliyowekwa kutimiza sheria kwa ajili yetu sisi, na kwamba hatuko chini ya ulazima kutii sheria ya Mungu.
Ehe. Mhm. Ehe.
Tabaka hili hudai kwamba Kristo alikuja kuwaokoa wadhambi na kwamba amewaokoa.
Ehe. Mhm.
Nimeokolewa. Watarudia tena na tena, lakini je, wameokolewa wakati ambapo wanavunja sheria ya Yehova?
Mhm.
Hasha, kwani mavazi ya haki ya Kristo siyo kifuniko cha uovu.
Mhm.
Kufundisho kama hilo ni hadaa chafu, na Kristo huwa kwa watu hawa kikwazo kama alivyokuwa kwa Wayahudi.
Mhm.
Kwa Wayahudi kwa sababu wasingempokea kama mwokozi wao. Kwa hawa wanaodai kuwa waumini katika Kristo, kwa sababu wanamtenga Kristo na sheria na wanahesabu imani kama mbadala wa utii.
Mhm. Kwa utii.
Wanamtenga Baba na Mwana, Mwokozi wa ulimwengu. Kwa wema hufundisha kwa mausia na mfano kwamba Kristo kwa mauti yake huwaokoa watu katika uasi wao.
Ehe.
Ellen G. White, The Law and the Gospel, Bible Echo and Sign of the Times, Februari 8, 1897.
Signs of the Times. Wengi watasema nimeokolewa, nimeokolewa, nimeokolewa. Vema, je, wametakaswa kutoka katika uchafu wa mwili na roho? Na je, wanaweza kujitakasa wenyewe kwa haki ya sheria? 1888 Materials ukurasa 128. Waadventista asilia wanasemaje?
Unasema Yesu Kristo alikuja katika ulimwengu huu na kuna haki yake ya kutoa kwa watoto wa wanadamu wanaotii sheria ya Mungu.
Nisome. Mhm. Mhm.
Ulimwengu mzima unaweza kusema nimeokolewa, sawa tu na mwasi yeyote anavyoweza leo. Wanaweza kusema ninamwamini Kristo kuwa ni mwokozi wangu, lakini kwa nini wanaidharau sheria yake ambayo ndiyo nakala ya tabia yake? Wakati wanapoidharau sheria ya Yehova, wanamdharau Bwana Yesu Kristo. Imetoka kwenye The Ellen G. White 88 Materials, Sabbath Talk, ukurasa wa 128.
Haya. Kutoka katika kauli hizi tano iko wazi kwamba Ellen White alikuwa katika mwafaka kamili pamoja na fundisho la Waggoner na Jones juu ya utii na imani kwa sheria ya Mungu. Kanisa la sasa la Waadventista wa Sabato leo linakataa hii sehemu ya kwanza ya ujumbe wa mwaka 1888 kwa kufundisha dhana ya wanaoguswa rohoni ya haki kwa imani. Yaani theolojia mpya inayotamalaki sana katika Uadventista wa sasa hufundisha neema ya bure, kuhesabiwa haki kwa dhambi zako za nyuma na kuhesabiwa haki kwa dhambi unazopanga kuzitenda baadaye. Hitimisho la fundisho hili la uongo ni nini? Wokovu bila utii kwa sheria ya Mungu.
Mungu
Tutaendelea kesho na somo hili la haki kwa imani sehemu ya B, na baadaye siku ya tatu tutamalizia na sehemu ya C. Nipende kuhitimisha, ni sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, inyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika na atausambaratisha upagani wote na kuimwaga chini mvinyo ya Babeli, yaani Utatu Mtakatifu. Na ni Utatu Mtakatifu ndio unaoharibu nini? Haki kwa imani,
unahali na unashusha yani thamani yote ya Ukristo chini.
yaani Ukristo wote unatupwa mavumbini. Wapasheni mataifa habari, angalieni, hubirini juu ya Yerusalemu, yaani kanisa la SDA, ya kwamba walinzi wanatoka katika nchi ya mbali, wanatoa sauti yao juu ya miji ya Yuda, Yeremia 4:16, ili andiko litimie, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mathayo 24 mstari wa 2. Vikanisa vyenu vya fahari ambavyo mmejenga kwa ajili ya ibada na kila Sabato mnakwenda kujimwambafai, vyote vinakuja kubomolewa au kuchoma moto. Hata miaka 5 ni mingi tangu leo, kwani yamefichwa machoni penu na wachungaji wenu hawatatoka wawaambie, maana wamelewa mvinyo ya Babeli. Tubuni mkageukie Injili, msiangamie kwa hukumu inayokuja karibuni. Unakaa kutetea dini, dini haisaidii kitu kama hakuna matunda mema. Zaeni matunda mema, ndiyo mtaweza kustahimili siku ya mwisho.
Amina.
Kilio cha viongozi wa dini na serikali ni usitaje dhambi, usitaje dini za watu, wala viongozi wa dini, wala viongozi wa serikali. Hicho ni kichaka cha karanga ambacho sungura anajaribu kujificha asionekane.
Acha kudharau dini. Hapa napokuletea juu ya ujumbe wa haki kwa imani, nasema hivi, hujausikia mahali popote. Huu ni utangulizi tu, kesho nitakumalizia yote uone kwamba ni jinsi gani kanisa limelima mbuga, halifundishi chochote mbali na kwamba njoo kanisani tu, miradi ya maendeleo. Yesu alishaahirisha safari ya kuja. Hiki nachokihubiri ni kanisa jingine la saa 11 au the final exodus, ambayo ni kubwa kuliko ile iliyotoka Misri. Mapadri wengi watabatizwa kwa jina la Yesu na kuchukua taji zenu ninyi mnaokaa kujidai ati kanisa la masalio, huku hamzai matunda. Napoleta ujumbe wa haki kwa imani, maana yake ushinde dhambi, dhambi isikushinde.
Amina.
Wachungaji wengi wa kirokole na Waislamu watabatizwa kwa jina la Yesu na kuacha fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu mbele yenu na kuja kuzichukua taji zenu. Nilienda mahali fulani, walibatizwa Wakatoliki na rozari zao watano, wakasema Bwana tuletee na Biblia.
Amina.
Hapo hapo tangu leo na matengenezo hivi vyakula hatuli. Wakati msabato anasema huu ni ushauri wa Ellen G.
Amina.
White tu. Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe.
Na ujumbe.
Tokeni huko, maana saa ya kurejea nyumbani imewadia. Na ndiyo maana waletea ujumbe wa haki kwa imani. Haki kwa imani ni kwamba ushike amri zote za Mungu na uishi bila kutenda dhambi.
Amina.
Haijalishi ni kanisa gani, tokeni huko. Kama kanisa lako lina fundisho la Utatu Mtakatifu, toka, toka tena saa 6 za mchana mbele yao, huenda watajitambua kuwa ni waasi. Usitoke hivi hivi tu, toka na zaka zako na sadaka uzilete huku ili tuhubiri ujumbe wa kilio kikuu. Wale walio tayari kwa ajili ya ubatizo katika jina la Yesu, karibuni, njooni mbatizwe, njooni mchukue taji za hawa Sabato, maana wamebaki na kiburi cha dini ati kanisa la masalio, na huku hawazai matunda. Ujumbe wa haki kwa imani wenyewe hawataki hata kuusikia, maana unawasuta kwa sababu ya maisha yao maovu. Njooni padri, njoo mchungaji wa SDA, njoo shehe, njoo ubatizo kwa ubatizo wa kweli. Wewe mshiriki wa SDA, toka katika hiyo meli ya Laodikia, yani MV Laodikia, kwani ina matundu mengi na kesho inakwenda kuzama baharini. Eliya anavirejesha vyote, ikiwa ni pamoja na ubatizo kwa jina la Yesu.
Yeah.
Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 100 utapata kwa shilingi 2,500. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Adventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani.
Jumamosi.
Hapo tumemwona nani? Dr. Lebok akibadilisha kitabu cha nini? Cha Bible Reading for the Home Circle,
Naam.
kwamba yani eti ni fumbo jinsi ambavyo Yesu aliishi ni fumbo, ili kusudi na sisi, yani hapo anachokitafuta ni kujihalalisha kwamba huwezi kushinda dhambi. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi na zaidi, kama unahitaji ubatizo, nipigie simu saa yoyote nami nitakuhudumia. Namba za simu zinapita kwenye skrini hapo, unaweza ukaziangalia. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti inapita kwenye skrini. Mitandao ya kifedha inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho. Huu ni mwanzo tu wa nini? Wa somo la haki kwa imani. Na kuambia haki kwa imani linahitimishwa na nini? Na kafara ya Kristo.
Haki kwa imani, watu wasipoelewa swala la Kristo hawatatoka wajue vizuri. Yaani ujidharau kwamba mimi sifai, mimi nilikuwa wa kutupwa huko kwenye shimo la kuzimu, Kristo akaja na kufa kwa ajili yangu. Kwa hiyo kutunza amri utaona kwamba ni sehemu ya maisha yako. Ndio maana nasema Kristo ndani yenu tumaini la utukufu, na ndio kusudi la kilele cha Injili. Mungu atubariki. Karibu tena kesho. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunaomba utubidishe ili kesho tunapoingia kwenye kilele cha ujumbe wa haki kwa imani tuweze kuelewa na tukaache maisha yetu machafu na kukubali kupokea mvua za masika tena. Bwana utubidishe. Mwaga Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuelewa ukweli huu ambao ni wa muhimu sana katika kumaliza Injili. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.